Katika msalaba wa Bwana. Maana Mtakatifu Faustina anatuambia Yesu anaona uchungu sana tunapotembea na madhambi. Anasema naomba mnipe hayo madhambi ni ya kwangu. Naomba mnipe. Nimeshakufa kwa ajili yenu. Sasa bado nyinyi mnaendelea kutembea na dhambi. Naomba mnipe niyaunguze katika moyo wangu mtakatifu. Sasa hatumpi. Tuungane mambo madogo na makubwa. Wala hakuna sababu ya kuwa na woga wa kuungama. Maana waambia Wakristo daima, mama mmoja alikuwa anaungama, ananiambia pastor, naomba nishike mkono, nishike mkono, nishike mkono, hii dhambi ni kubwa, nishike mkono, nishike mkono, sitathubutu kuitaja. Naambia mimi sikushiki mkono, sema hiyo dhambi. Wewe mkono unasimama tu, unaondolewa kwa jina la Kristo. Kwisha, kuna kumshika mtu. Sasa hata kama tuko kwenye mambo mazito namna hiyo, don't care bwana. Yaani neema ya Mungu haifahamu hayo yote. Mhubiri anatuambia hakuna kipya Bwana katika ulimwengu huu, yote yameshatendeka. What's your problem? Madhambi yote yameshatendeka kabla hujakuwepo wewe. Kwani unakuwa na uoga wa kufanya toba? Kwani unakuwa na uoga wa kutubu na kuungama? Na uko na padri tu. Sasa padri aliyeko pale sio yeye, yuko kwa jina la Kristo. Wewe uko chini ya kiti cha huruma, uko chini ya Kristo pale. Kale kalichoko pale, yuko pale tu kwa uwezo aliopewa. Nani katakata kake, katakata kake kingine, kakitoka tena hapo kanaenda kuungama kwa mwenzake. Ndio. Kwa hiyo tuungane,